Kwa niaba ya Jumuiya Istiqama tawi la Mwanza na ndugu zetu walioko Omani, leo hii tumekuja kukabidhi sadaka ya kuchinja udhiya. Tunapoadhimisha Eid al-Adha al-Mubarak, moja ya ibada zinazotakiwa kufanyika ni swala zima la kuchinja, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hajafanya mja amali iliyokuwa inamfurahisha Mwenyezi Mungu katika Eid al-Adha kama swala zima la kuchinja. Kwa hiyo tunachinja kwa sababu ya sunna Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila nyumba ina udhiya. Kituo hiki kina nyumba mbalimbali ambazo inatakiwa kila nyumba ifanyike udhiya. Kwa hiyo tumekuja katika kituo hiki kwa ajili ya kutekeleza sunna hiyo, na kwa sababu hiki kituo, baba wa hiki kituo ndio sisi na ndio mama, tunatakiwa kituo hiki tukijali na kukiangalia, na pia hapa ndio pana neema na thawabu kubwa sana kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa majina naitwa Mariam Juma, mimi ni mlezi katika taasisi ya SOS Children's Village Mwanza. Alhamdulillah, naweza nikasema kwamba tunawashukuru sana taasisi ya Istiqama. Tumekuwa nao kwa muda mrefu, wamekuwa wakitusapoti kwenye mambo mengi, mambo mbalimbali. Na tunashukuru pia kwa sababu hii ni suna ambayo inafanyika kwa Waislamu wote. Tukiangalia kwamba hata walioko hija pia kule Maka pia wanafanya ibada kama hii ya kuchinja. Ibada hii haikamiliki mpaka sisi tumechinja. Kwa hiyo tunapoletewa wanyama kama hawa kwenye kituo kama hichi cha watoto yatima, tunaweza tukashukuru sana kwa sababu kama unavyoona nyumba ziko nyingi na gharama za maisha pia ni kubwa, lakini wakijitokeza wadau kama hawa wakawa wanatusapoti, basi pia wanakuwa wanatusaidia na watoto pia wanafurahia. Na tunaweza tukasema kwamba ibada bora ni kuwahudumia wajane na mayatima, na hichi ndicho ambacho Istiqama wamefanya. Kwa hiyo naweza nikasema Allah wazidishie pale walipotoa, Allah atie nuru katika mali zao, lakini pia atie nuru katika maisha yao na aondolee shida zao, matatizo yao ambayo yanakumba kwa sadaka hii. Wanasema sadaka ya siri huondoa matatizo ya siri, sadaka ya dhahiri huondoa matatizo ya dhahiri. Basi kwa uwezo wa Allah, kwa sadaka hii Allah aondolee matatizo ya siri na ya dhahiri.
Vya watoto yatima katika siku kama hizi za sikukuu Idul Haji, katika kuchinja. Basi kwa wote tunavyoona kwenye vyombo vya habari, tunaona wapi kuna wapi taasisi fulani imetoa, basi tujikumbushe katika nafsi zetu kupeleka, kwa sababu pia sisi pia ni watoto wetu na tupo nao pamoja. Basi tushirikiane kwa kila hatua, tuwe pamoja kwa kila jambo. Mimi natoa kwa wito watu wenye uwezo, wenye mali, waingie na imani katika nafsi zao, katika mali zao. Kutoa ni kinga ya mali zao, kutoa ni sadaka, ni kuwa na fadhila kubwa kwa
Niaba ya uongozi wa shirika la SOS Children's Village Tanzania, ofisi ya Mwanza, napenda kuwashukuru ndugu zetu, marafiki zetu wa muda mrefu sana. Tumekuwa nao takriban miaka 4 iliyopita. Kila sikukuu wamekuwa wakitukumbuka sisi na watoto wetu, kutuletea chochote kitu ili watoto waweze kusherehekea vizuri sikukuu zaidi. Kwa niaba ya uongozi wa Mwanza, napenda kuwashukuru ndugu zetu Waislamu wa Istiqama. Mungu aendelee kuwabariki na kuwazidishia popote mlipotoa. Asanteni.
Asante.